Kwa sasa idadi yetu ya wanachama imefika 731,183, wanawake wakiwa 296,516 na wanaume 434,667. Hiyo ndio idadi ya wanachama tulionao. Michango tuliyokwisha kukusanya, tumekusanya michango ya trilioni 9.6 ndani ya kipindi hiki ambacho ninakielezea cha miaka 5, na hiki kiasi kinajumuisha trilioni 2.17 ambayo ni malimbikizo ya michango ya waliokuwa wafanyakazi wa serikali kuu ambao sasa walitengewa mfuko wao wa PSPF. Na hii fedha ni ile ambayo wengi tuliisikia Mheshimiwa Rais alitoa hati fungani isiyo taslimu, na kwamba ni sehemu ya michango iliyokuwa nyuma na bado shilingi trilioni 2.5 ambayo serikali inaendelea kufanya kazi ili iwe trilioni 4.6. Tunalipa mafao. Mafao ambayo tunayalipa ni mengi, lakini tutaona tumekusanya trilioni 9.6 lakini tumelipa trilioni 8.8 kama mafao. Mafao ya uzeeni peke yake tumelipa trilioni 4.6. Ni sawa na asilimia 52 ya mafao yote. Pensheni ya kila mwezi niliyosema kama bilioni 67 kwa mwezi, tumelipa trilioni 3.31, sawa na asilimia 37.26. Mafao ya kifo, hapo sio mazuri sana kuyataja, unajua kifo nacho kinaogopesha. Lakini mtu akifariki kuna malipo ambayo huwa anafanywa kwa wategemezi wake. Tunaita death gratuity. Nayo tumelipa bilioni 461. Kuna fao la kuacha kazi. Tulisema mtu akiacha kazi analipwa asilimia 33 ya mshahara wake. Ndani ya kipindi hiki tumelipa bilioni 350. Sio fedha ndogo. Kuna fao la elimu. Mfuko mmoja wapo kule nyuma ulikuwa na fao la elimu ambalo sasa baada ya kuunganisha mifuko fao hili liliendelea kwa wale tu waliokuwa bado wako shuleni na sasa wengi ndio walikuwa wamemaliza. Tumelipa bilioni 5. Hawa tulikuwa tunawalipia ada. Ni hawa waliokuwa wanalipiwa ada hizi ni wale ambao kwa bahati mbaya sana mzazi alifariki akiwa kazini. Kwa hiyo mfuko mmoja wapo uliona ni busara kumhudumia mtoto wa marehemu huyu mpaka afike kidato cha 6. Na sasa kwa utaratibu wa sasa baada ya serikali kuanzisha swala la elimu bure, fao hili lilikosa sasa ile maana kwa sababu elimu sasa ilikuwa ni bure kwa wote. Mafao ya ugonjwa bilioni 7. Fao hili huwa linalipwa kwa mtu ambaye ameshindwa sasa kufanya kazi, ameumwa akiwa kazini. Sheria inaruhusu sasa huyu mtu astaafishwe kwa sababu ya ugonjwa. Kwa hiyo huyu ataendelea kupata pensheni toka alipoacha kufanya kazi kwa kushindwa kufanya kazi kwa sababu ya ugonjwa. Utaona nao wapo. Kwa tukiona sisi tuko salama, tuko wazima, tuendelee kumshukuru Mungu kwamba wenzetu akiumwa akishindwa kufanya kazi, of course mfuko unajali na kuhakikisha apotezi kipato, aendelee kupata pensheni. Mafao ya kukosa ajira nimelizungumza, na malipo ya michango ya shilingi bilioni 92.